Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Karibu tuenende kwa pamoja, na tumekuwa katika msururu ambao tulikuwa tunajifunza masuala kadha wa kadha kutoka katika kitabu hiki cha Waamuzi, sura yake ya 6. Karibu tuendelee kwa pamoja, na hapo jana of course tulikuwa pamoja tukaendeleza pale mada hii, tukapata kutambua kwamba tukawa najiuliza tuswali pale, je, una uhakika kwamba kile unachofanya, hatua ambayo umechukua kwamba ni kulingana na mapenzi ya Mungu? Is it so? Je, na ndiposa mtu mmoja akasema kwamba ni vizuri kuuliza Mungu maswali mengi, kumudhi na maswali, kuliko kufanya uamuzi ambao kidogo umechemsha. Kwa hivyo karibu tupate kuendeleza zaidi. Nashukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu tunapoenenda kwa pamoja, na kama ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nami, hakikisha kwamba umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale, nitakuwa vema zaidi. Naam, number one, kuandika pale, hakikisha kwamba number one umeweza kuclick neno subscribe. Iko tu hapa chini neno subscribe. In case uambiwe sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Haya basi, wacha tupate kuendelea pale, mpendwa msikilizaji, ikiwa ni asubuhi njema, Mungu ni mwema. Kwa hivyo click neno subscribe in case uambiwe sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link, just highlight copy and share, alafu weka comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. Na unapo baada pale click thumbs up na click notification bell. Thumbs up inamaanisha like, alafu notification bell inamaanisha kwamba wakati wote tunapoenda live ama tukiupload chochote unakuwa notified. Naam. Niruhusu leo tumekuwa tukisoma of course jana tulisoma kifungu hiki sura 6 mstari wa 16 na 17, alafu tukavuka hadi mstari wa 36 hadi 40. Niruhusu kwa leo basi turejelee pale, lakini leo nataka tusome tu mistari mitatu, 14, 15 na 16. Maana jana tulianzia 16. Kwa hivyo ni acha turudi nyuma kidogo tu. Mungu akitujalia kesho, lakini kesho tunaweza maana itakuwa ni Pasaka. Kwa hivyo nitakuwa nimeingia katika msimu wa Pasaka, nitakuwa naanza ujumbe kuhusu Pasaka. Kuna swala lingine ambalo nilikuwa nataka turudi nyuma kidogo, lakini wakati mwingine pale mbele, au sio? Kwa hivyo just iweke tu pale, tarejelea Mungu akitujalia, akitupa uhai, akitukirimia nafasi nyingine, tutaendeleza later. Lakini kwa sasa basi niruhusu tusome tu andiko hili, tusemezane katika andiko hili, mstari wa 14, 15 na 16, kitabu cha Waamuzi sura yake ya 6, Judges chapter 6. Maandiko yanasema vipi? Mwenyezi Mungu akamgeukia akamwambia, that is verse 14, kwamba nenda kwa uwezo ulio nao ukaikomboa Israeli kutoka Wamidiani, ni mimi ninaye kutuma. Gideoni akamjibu, tafadhali Bwana, nitawezaje kuikomboa Israeli? Ukoo wangu ndio dhaifu zaidi katika kabila la Manase, na mimi mwenyewe ni mdogo kabisa katika jamaa yetu. Mwenyezi Mungu akamwambia, nitakuwa pamoja nawe, nawe utawaangamiza Wamidiani. Sikiza kwa makini, nirudie pale tena, anasema nitakuwa pamoja nawe, nawe utawaangamiza Wamidiani kana kwamba wangekuwa mtu mmoja. Yaani, unajua unaenda kukabiliana na jeshi kubwa, unaenda kukabiliana na adui, lakini basi Mungu anamwambia kwamba utakabiliana na hao maadui ni kana kwamba ni mtu mmoja. Meaning, unajua ukienda vitani, wakati unapoenda kupigana na ugundue kwamba unaenda kufight mtu mmoja, inakuwa ni rahisi kwa sababu ni mtu mmoja tu. Unajua akiinua kwa kupigana mtu mmoja, niruhusu nitumie mfano huu. Polisi wakienda vitani na wajue kwamba mwizi ni mmoja, yule mwizi ni mmoja ambaye anaenda kukabiliana naye, hata kama ako na silaha aje, tuseme kwa mfano ako na bunduki. Na wakiwa na bunduki, polisi watakuja na shield zao, wako na of course wamejifunga vizuri, lakini watamtrigger tu kidogo, wamejificha mahala ambapo pamejizuia, watamtrigger kidogo. Akishamtrigger kidogo, yule adui aanze kurusha marisasi zake. Ta, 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 ta. Wanajua hata kama wakati nalia, wanajua hii ni aina fulani. Polisi wanajua, milio wanajua, wanajua hiyo ni G3, hiyo ni AK47, hiyo, na wanajua AK47 inaweza beba marisasi mangapi, wanajua. Hata kama amebeba zile zingine za huku kando, wanajua ni ngapi anaweza akabeba tego. So wakiangalia wanajua huyu anaweza kuwa hivi. So wanajua rushwa ngapi kabla ziishe. So wanatulia, wanamtiga kidogo, wanatulia. Zikishaisha, wakisikia maybe anakoka, anataka kuweka kujaza tena, hapo ndio nao wana attack. Wanajua kwamba sasa hivi hana defense, sasa hivi hana vile atatu attack, itabidi tumvamie. Kwa hivyo si wanamtrigger kidogo, anazirusha, anarusha, akimaliza wakisikia ana change, kama ana change wanamvamia moja kwa moja, wana take advantage kabla aweke ndani aanze kushoot hivyo hivyo. Kwa hivyo sinapoangalia katika swala hili, naona kana kwamba anaambiwa kwamba fanya hivi, wewe utawapiga hao maadui Ni kana kwamba ni mtu mmoja, na sasa ni maadui wengi. In short, nikawa najiuliza, kwani what causes hawa maadui wengi kuwa kama mtu mmoja? Ni kwamba Mungu ana simplify, anafanya vita ambavyo anataka kupigana navyo, anataka kukabiliana navyo, vitakuwa rahisi sana. Kuna kitu labda unaogopa, kuna vita ambavyo unaogopa unaenda kukabiliana navyo, lakini Mungu anasema hivi kwamba usione kama ni mlima mkubwa. Changamoto ambayo unakuwa nayo si mlima mkubwa. Mungu anaenda kuyeyusha, unakuwa mlima mdogo tu. Utapanda rahisi, umalize rahisi. Kwa hivyo isikusumbue. Mungu nikawa na tafakari kwamba mbona basi ayeyushe mlima, mbona basi afanye hali kuwe si ngumu vile? Ni kwa sababu unapokuwa na Mungu, maana amesemaje? Ukiangalia pale nyuma kidogo mstari wake wa 14, anasema Mwenyezi Mungu akamgeukia akamwambia Zele, oh, alafu anasema ni mimi ninayekutuma. Gideoni akamjibu, tafadhali Bwana, nitawezaje kukomboa Israeli? Ukoo wangu ndio mdhaifu na kadhalika. Mwenyezi Mungu akamwambia, nitakuwa pamoja nawe. Mstari wa 16 pale, nitakuwa pamoja nawe. Kwa hiyo basi katika vita, kinachofanya tufike mahali, mpendwa msikilizaji, tupepete adui, tumshughulikie adui. Akwe ni kama wokova, mteremko. Kule kwetu tunafika mahali kwa lugha ya Greek wanasema msweleko. Kwe ni msweleko tu, yani mteremko, tunateleza tu, naenda, inakuwa rahisi au sweat. Ili kuovercome adui pasipo kutokwa na jasho, basi ni wakati ambapo utakuwa uko pamoja na Mungu. Wakati katika vita vyako uko pamoja na Mungu. Wakati katika shughuli zako, katika kupanda zako na shuka zako uko na Mungu. Unajua wengi wetu tunakuwa na Mungu wakati tunapanda, lakini tukiteremka tunataka kuteremka peke yetu. Wakati ambapo katika hali zote una Mungu, basi mambo yanakuwa ni msweleko. Teremkia tu haraka haraka tu, haikusumbui. Naam, anafanya vita vinakuwa rahisi. Vitakuwa rahisi kivipi? You don't waste your resources. Vita vinakuwa, mbona Mungu afanye vita zikuwe rahisi? Ni kwa sababu hataki waste resources zako. Safari bado ni refu, kwa hivyo usi waste. Mwangalie Daudi alipokupanda Goliathi, mfano mzuri zaidi. Daudi aliokota mawe matatu, lakini alitumia tu jiwe moja, haku waste resources, na ni mawe tu ya kuokota, haku waste resources. Na ndio Mungu wetu anataka hata tukienda vitani tusi waste resources, bali tupigane. Unajua mtu unataka kwenda interview mahali kwa sababu ya unatafuta kazi, ama unataka kusoma, unataka kuingia kwenye masomo. Mungu hataki ufanye courses zote na itakayo kufaidi ni moja. Sidhani kama ni mapenzi ya Mungu eti niende nifanye hii course, nifanye engineering, nimalize engineering nikuje nifanye medicine, nimalize medicine nikuje nifanye journalism, nifanye journalism nikuje nifanye sijui whatever, hizo zote nifanye hizo zote, political science na nini, alafu kile kitaniajiri ni kitu kimoja tu. Hataki. Nafikiria Mungu anataka kutuelekeza, na chochote ambacho kinafanyika maishani mwako kama ni kulingana na Mungu, utapata kwamba kiko na impact fulani. Hata kama hakija kusaidia sana, utapata kwamba kiko na uguso fulani na your end destiny. Unapata Mungu ameruhusu, umefika mahali labda karo ya shule imekosekana, umefika mahali umeenda kuishi na anko yako. Anko yako na anafanya biashara. Kwa hivyo unapofanya biashara unafika mahali unagundua, kumbe naweza fanya biashara. Inakupa kiu cha kufanya biashara. Mwishowe unajipata, ai, wewe ni mfanyabiashara mkuu na hukusomea. Baadaye utaenda kusomea, lakini unakuja kutambua kwamba kumbe kuishi kwa anko yako kulikupatia kiu cha kufanya biashara. Umeishi na anko yako ambaye ni polisi, umetamani kuwa askari. Hivyo hivyo unapata kwamba ni Mungu alikuwa amekusudia kukupeleka mahali fulani, na ndipo basi anakuweka na watu wa aina fulani ili uweze kuenenda katika sehemu yako. Naam, nikiangalia kama kwa mfano nilifika mahali mimi ili nijiunge na chuo cha utangazaji, ilibidi Mungu aniruhusu niende kuishi na ndugu yangu kidogo. Nilipoishi na ndugu yangu kidogo, yeye alikuwa ni mtu wa kununua gazeti kila siku. Unajua ushago kule, ningekuwa ushago gazeti hazinunuliwi. Na ndipo basi nikaona advertisement kwamba kuna slots katika chuo ambacho nilienda. Na baada ya kuona kwenye gazeti I applied. Na nilipo apply nikachukuliwa. Na hivyo ndivyo basi niko hapa. Mungu aliruhusu. Kama singeishi na ndugu yangu wakati huo, nafikiria labda, na ujue kwa yule ambaye hajui, of course napenda kuongea kuhusu historia yangu maana ndio naijua vizuri. Ni kwamba nilikuwa nimefika mahali, nimejaribu vitu vingi, nimejaribu mpaka recruitment ya askari jela. Kafika mahali nikagongwa, kuna mtu yani umeshapita mpaka the last, na sikuwa najua na mtu mpaka hiyo ya mwisho. Baada ya kushinda ya mwisho unakuwa number 3, ilikuwa round number 3, alafu naambiwa yule number 7, na walikuwa wanachukua 1 to 5 kwa kila zone. Alafu naambiwa yule number 7 ako na diploma, we huna. So you see, ni njia ya kuchuja tu, ni njia ya kuchuja tu. Anyway, ilibidi nikubali, but nashukuru Mungu kwamba kuna kitu alikuwa ameniandalia. So baada ya kujaribu haya yote, nikaenda nikafungua biashara, nikawa naanza kuuza fanya biashara fulani huko ushago, nauza mahindi na nini, si mahindi choma, mahindi ya kusiaga. Kwa hivyo ikawa biashara imegrow grow, nikafika mahali nikahisi Mungu akiniambia no, this is not what I'm supposed to do. Na ndio nikaacha kuuza yenye ilikuwa imebaki, nikaambia madhe tutakula hii yenye imebaki.
Nataka kwenda chuoni, nataka kwenda chuoni niendeleze masomo. Nikakaa, na ndio wakati nilitoka nikaenda kwa ndugu yangu, na ndio wakati nilisoma gazeti nikaona hiyo chance, na ndio, you know, that's a process. Nimeacha biashara hapa juu nataka kwenda chuoni na sijui nitaenda wapi, na ndio nikatoka nikaenda kwa bro, nikaona kwa gazeti. Baada ya kuona kwa gazeti ndio nika apply, baada ya ku apply nikaitwa, ndio nikajoin, na ndio niko hapa. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, kuna vile tu Mungu amepanga hatua zetu vile afaa zienende hivyo hivyo. Kwa hivyo basi nothing just happens. Na ndiposa basi naangalia pale, mpendwa msikilizaji, napata kutambua katika mstari huu wa 17 Biblia inasema kwamba Gideon akamwambia kwamba, naam, ni mstari tulikuwa tunasoma katika kifungu hiki. Kwa wale ambao wanajiunga nasi, kuna mmoja alinitumia ujumbe akasema, Victor, tafadhali fanya hivi. Ni mstari wa 16. Ukimalizia pia rudia mstari ndio wengine wanapata katikati. Verse 16 anasema kwamba Mwenyezi Mungu akamwambia, nitakuwa pamoja nawe. Kwa hivyo Mungu yu pamoja naye. Alafu akasema utawaangamiza Wamidiani kana kwamba wangekuwa mtu mmoja. Yani itakuwa ni mteremko tu. Mungu hataki waste resources. Ndio nikaenda college moja, na nilipoenda hiyo moja na nikapata kazi kupitia hiyo moja. Hiyo moja tu. Ile nilipata hivyo hivyo. Kwa hivyo Mungu akutendee wema mpendwa msikilizaji, kwamba usio wasteful na vita ambavyo unaenda kupigana, wafikirie ni mlima. Mungu anabadilisha, anayeyusha huo mlima. Unaenda kuthresh hiyo mountain kwa jina la Yesu Kristo. Na zaidi unaenda kuteremkia tu. Vita hivyo utashinda tu. Kuna kitu ambacho ulikuwa unafikiria ni mlima, sijui ndoa yako itavunjika, sijui kazi utafutwa, sijui promotion hutapata, sijui fedha zako deni, sijui hutalipa na kadhalika. Nikwambie hivi asubuhi ya leo kwamba hivyo vita ambavyo ulikuwa unaona kama mlima mkubwa, Mungu ameuyeyusha. Utapitia, itakuwa wokovu mpaka utajiuliza nilikuwa naogopa nini? Nilikuwa naogopa, maana Mungu ameyeyusha yote. Unaenda kuteremkia tu, mambo yanaenda kuwa sawa kwa jina la Yesu Kristo. Sijui ni mlima upi ambao umekuwa ukiona ni mlima mkuu, Mungu anaenda kufanya vita hivyo vinakuwa ni kama kitu kidogo tu, na unaenda kuteremkia, hata hutavifeel, maana ni kana kwamba unapigana na mtu mmoja, na saa hizo ni watu wengi. Mungu akutende wema. You see, you can imagine mtu ambaye anarusha risasi, ile risasi ambayo inaenda na power, alafu wale adui zake wako kwa laini moja, wamejipanga laini hivi wote, na wote ni height moja. So anapo aim kwa kichwa cha mtu mmoja, inapita kwa huyu, inapita kwa huyu mwingine, inapita kwa huyu mwingine, watu 10 wote wanalala chini. You can imagine vita. Umeenda kupigana watu 10 wewe peke yako, unachapa risasi moja na wao wote mara moja, wote. Ha. Si huyo ni Mungu? Si risasi tu, haikuishiwa nguvu. Mungu ni mwaminifu. Kwa hivyo nikujuze mpendwa msikilizaji, mtazamaji popote pale ulipo pia, kwamba wacha Mungu akupiganie, wacha Mungu akurahisishie, wacha Mungu akuwezeshe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Naam. Ni VMM, nimalizie tu kwa kusema vile vita ambavyo ulikuwa unaogopa, ile hali ambayo ulikuwa unaogopa, Mungu anairahisisha, inakuwa rahisi. Kwa hivyo usiogope kwa jina la Yesu Kristo. Amen. VMM, ukipenda Victor Mandala, nawapenda sana. Make sure umesubscribe, na kabla pale hakikisha nambari yangu ya simu ukitaka tuombe pamoja, nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ni 0722 243949, 0722 24 39 49. Ukisema unataka kusemezana nami pale, piga simu pale, SMS, WhatsApp na kadhalika, ama pia sema nataka kuwa baraka kwako, ni sawa. Na kando na hayo, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo hapa chini kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale, click thumbs up inamaanisha like, alafu click notification bell na Mungu akutende wema. VMM, ukipenda Victor Mandala, kwenye Himizo asubuhi ya leo nakwambia vita ambavyo ulikuwa unaogopa, mambo ambayo yalikuwa yanakuingiza uoga, usiogope tena, maana Mungu anayayeyusha, anayapunguza makali, anayeyusha huo mlima na hautakudhuru tena, utapitia kana kwamba haupo, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom, I love you all. God bless you. Subscribe. Bye bye.